Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Januari 12 mwaka 2023, kwa moyo mkunjufu nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miaka 49 ya mapinduzi, uchumi wa paa Zanzibar, mapato yaongezeka, miradi ya ajira 13,000 yasajiliwa miaka miwili, Dr. Mwinyi atangaza maboresho ya elimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti ya Habari Leo. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika CCM yajivunia haki, usawa, maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yajipanga kuongeza walipa kodi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika wadakwa na kilogramu 1122 za nyama ya nyati, habari katika ukurasa wa 15. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Alhamisi ya leo ni afa akichapwa viboko uheshimu mila, habari katika ukurasa wa 16. Meneja wa shule mbaroni kujeruhi mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 4. Mfumuko wa bei wapungua, habari katika ukurasa wa 4. Toleo maalum la miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utitiri wa kodi waliza wengi, wafanyabiashara watema nyongo mbele ya waziri wa fedha wakidai mfumo wa kodi nchini unaua biashara. Dr. Mwigulu awatuliza akisema serikali inaendelea kuwalinda. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika miradi mikubwa ya maendeleo yaifungua Zanzibar, toleo maalum linapatikana kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4, ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 29, ikiwa ni toleo maalum ya miaka 49 ya mapinduzi Zanzibar. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mmoja uawa, wauaji watoweka na kichwa, habari katika ukurasa wa 5. Maambukizi ya Ebola yakoma nchini Uganda, habari katika ukurasa wa 30. Lakini pia gazeti hili limeandika masilahi mikataba kilio kwa mahouse girl. Kumekuwa na kilio kisichokoma cha watumishi wa ndani kuhusu kupunjwa au kunyimwa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, fedha za Uviko 19 zimeleta neema, asema maradhi hayo yameleta balaa na neema kwa waliotumia akili, aeleza wananchi walivyonufaika na miradi ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika miradi 215 yasajiliwa miaka miwili ya Mwinyi, habari katika ukurasa wa 4. Mkandarasi mradi REA banwa mbavu, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT Wazalendo yazidi kusisitiza maridhiano, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika mafuriko yaacha mtifuano Mbeya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kijana uawa kwa madai ya kuchapwa fimbo 280 ni adhabu ya kimila baba asakwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto 70 waliokeketwa ngariba wazazi matatani, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Shein, mapinduzi yalianza na hoteli 2 leo ziko 600, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Date yatoa mabasi maalum kwa wanafunzi tu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Feitoto agoma kurudi Jangwani, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miaka 59 ya mapinduzi matukufu Zanzibar, Rais Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi asema miaka 59 ya mapinduzi Zanzibar, anajivunia uwepo wa amani, umoja, mshikamano wa Wazanzibari.
asema makusanyo yamepaa hadi kufikia bilioni 908.6, kiwango ukuaji wa uchumi chafika wastani asilimia 5.1. Serikali yake yatoa nafasi za ajira 1029 sekta afya, elimu, vibali 2355 vimetolewa na tume ya utumishi. Hatua za kuajiri watumishi wapya zinaendelea. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa afichua usajili miradi ya mabilioni Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watumishi mbaroni tuhuma wizi wa mbolea ya ruzuku. Habari katika ukurasa wa 11. Kijana afariki dunia kwa kuchapwa viboko 280 Arusha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Shaka anika mafanikio tele ya CCM Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Uhuru limeandika Dr. Mwinyi wa Tanzania ongezeni kasi ulipaji kodi. Lakini pia gazeti hili limeandika mapinduzi sekta ya elimu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lipo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, miaka 59 ya mapinduzi, Dr. Mwinyi ajivunia maendeleo, miradi ya dola bilioni 3.36 yasajiliwa ZIPA, wateja wapya 71,458 waongewa umeme, uchumi wakua kwa asilimia 5.1. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar Leo yatimiza miaka 21, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi 20 wa vyuo vya mafunzo wapata msamaha, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia risala ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika mkesha wa maadhimisho ya kutimiza miaka 59 mapinduzi Zanzibar inapatikana kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mapinduzi daima. Leo ni miaka 59 ya mapinduzi Zanzibar na mageuzi makubwa ya kimaendeleo, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili likipambwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Gazeti hili limeandika CCM yajivunia mageuzi ya kiuchumi Zanzibar, Shaka pongeza kazi nzuri inayofanywa na Rais Dr. Samia, Dr. Mwinyi awataka vijana CCM kupuuza porojo za wapinzani kupotosha umma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Majaliwa afungua hoteli ya kitalii Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi amwaga data za mafanikio ya serikali, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yamtumia striker mkataba, Robertinho ataja star anayemtaka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara, Simba dhidi ya Mbeya City, mchezo unapigwa Jumanne Januari 17 uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga akili kubwa yaanza kazi leo ya Kuba out Gael Kisinda msara mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Sei kuilipa Geita Gold 150,000. Tetesi za usajili, Singida yamtimua CEO. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ripoti maalum, mwamuzi England analipwa milioni 118. Habari katika ukurasa wa 15. Striker Yanga Sports Club wachimba mkwara. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arteta apigwa stop. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika ligi kuu leo Alhamis ni Fulham vs Chelsea, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga Sports Club yamfanyia kufuru Ruiz, vigogo watatu waungana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Brazil aisuka pacha ya mabao Simba Amchambua John Bocco, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele ni milioni 250 za mshusha Mido Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo awagawa mabosi Yanga, Samatta afunguka kuzichezea Yanga Sports Club Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yatangaza kumuuza Fei Toto, wakili wake awahi fasta FIFA. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Sport Extra linatukamilishia udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe unaweza kupata taarifa zetu chap chap.